Wanahabari wote nimewaita hapa kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa Sera ya Taifa ya Biashara ya mwaka 2003, lakini toleo la mwaka 2023. Nishukuru ndugu yangu Elbariki kutoka Trade Africa ambao ni wadau wetu wakubwa na walitusaidia sana katika mchakato wa sera hii kufanya marejeo, lakini mkurugenzi wangu ambao wao ndo wanashughulika muda wote kuweza kunisaidia ofisini kwangu. Ndugu zangu, kwanza kama ninavyofahamu kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara imefanya mapitio ya Sera ya Taifa ya Biashara ya mwaka 2003 na inatoa toleo jipya la mwaka 2023 ambao National Trade Policy 23 edition ya 2023. Sera hii ina dhamira ya kuweka mifumo na mikakati madhubuti inayolenga kuboresha mazingira yetu ya kibiashara hapa nchini, lakini hali kadhalika kuongeza ukuaji wa uchumi na kuboresha ustawi wa wananchi. Kwa hiyo sera hii mpya au marejeo ya sera yetu mpya mwaka 2003 ambayo ilitolewa mwaka 2023, hayo ndiyo malengo yake ambayo tunajua kwamba kuweza kukuza uchumi katika nchi yetu. Sera hii ni marejeo ya sera mwaka 2003 kama nilivyosema awali, ambayo inafanyiwa marekebisho ili uweze kuendana na mabadiliko ambayo yametokea katika nyanja mbalimbali za kikanda na kimataifa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tulikuwa na sera ya mwaka 2003, kwa hiyo tumefanya marejeo kwa lengo la kukabiliana na hayo mabadiliko yaliyotokea kikanda na kimataifa. Sera hii inaongozwa na kauli mbiu inayosema ushindani wa biashara katika kuchochea kasi ya mabadiliko ya kijamii na kiuchumi yanayoongozwa na viwanda. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani kukua kwa kasi ya kibiashara na kiuchumi, lakini ikitegemea zaidi katika upande wa viwanda. Na inatarajiwa kuzinduliwa tarehe 30 mwezi Julai, nikizungumza ni siku mbili kutoka hivi sasa, mwaka 2024, katika ukumbi ulioko hapa Dar es Salaam, ukumbi wa Mlimani City. Tunatarajia kwamba mgeni rasmi katika uzinduzi wa tukio hilo awe naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ndugu Dr. Doto Mashaka Biteko, ambaye yeye ndio tunatarajia kwamba awe mzinduzi wa tukio letu hilo. Lakini hafla hiyo tunatarajia itahudhuriwa na watu wengi wasiopungua watu 300, ambao wengine wanatoka serikalini, taasisi zetu za serikali, kutoka sekta binafsi, mabalozi, wafanyabiashara, wenye viwanda wote na wananchi kwa ujumla. Tunatarajia waweze kushiriki katika tukio hilo kubwa nchini mwetu, na hasa tukijua kwamba lengo letu nchi wetu lazima tuhakikishe kwamba tunajiwekeza katika viwanda na biashara kwa lengo la kujenga uchumi wa nchi yetu. Kama ninavyofahamu kwamba ni sera, ni mwelekeo na utekelezaji wa shughuli ya jambo fulani ambapo serikali ama taasisi nyingine zinaweza kuweka utaratibu wake kwa ajili ya kuongoza maamuzi wa ugawanyi wa rasilimali na utekelezaji wake. Historia ya sera yetu ya mwaka 2000 ama sera yetu ya biashara nchini mwetu, kama ninavyofahamu kwamba tulipopata uhuru mwaka 1961, nchi yetu shughuli zote za uchumi na kibiashara zilikuwa zikiendeshwa kwa kiwango kikubwa na serikali yetu na sekta binafsi kwanza. Lakini baada yake kutangazwa Azimio la Arusha, nakumbuka azimio la mwaka 1997, tulibadilisha mwelekeo. Shughuli zetu zilikuwa sasa zikitawaliwa na kiserikali. Shughuli za ndani mwaka 1973 zikiendeshwa na Board of Internal Trade ambayo ikishughulika na biashara zote za ndani. Lakini mwaka 1978 shughuli za biashara za nje zikishughuliwa na Board of External Trade ambayo ikiwa ikifanya shughuli zote hazo kwa niaba ya serikali. Lakini nakumbuka kwamba ilipofika mwaka 1980 nchi yetu ilianza kupata mwelekeo tofauti kidogo, na hasa kuruhusu sasa uhuru wa kibiashara. Nakumbuka kwenye miaka 80 mpaka alipoingia Mzee Ruksa kulikuwa na mabadiliko kadhaa hapa yaliyofanyika. Jambo hilo lilifanyika kwamba biashara hii sasa katika kujenga uchumi ukawa unashirikisha serikali kwa upande mmoja, lakini sekta binafsi ambao kwa kiwango kikubwa imesaidia sana kuchagiza swala zima la kibiashara katika upande huo. Na tushukuru sana viongozi wetu waliotangulia, walifanya kazi kubwa katika maeneo hayo. Lakini ili kuendana na mabadiliko hayo, mwaka 2003 sasa Nchi yetu iliamua kutengeneza sera rasmi. Hii ndio tunazungumza sera ya mwaka 2003, sera ya taifa ya biashara, ambayo lengo lake kubwa ni kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za biashara, lakini kupanua na kuingiza swala zima la kujenga wigo wa ushindani katika sekta za biashara, hasa mauzo ya nje na mambo mengine ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba biashara inaenda vizuri. Sasa kazi imeenda vizuri katika kipindi chote hicho na tumepata mafanikio makubwa, ambayo sera hii ilibainisha kuwa sera hiyo ni pamoja na mambo mengine, imewezesha kupanuzi wa masoko, imefanya kazi kubwa sana kuwezesha kuimarika kwa biashara za ndani na kuongezeka kwa mauzo ya Tanzania katika masoko mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo sera ya mwaka 2003 ilifanya kazi hiyo kwa ukubwa mkubwa. Tunaona kwamba kuna mafanikio mengi yameweza kupatikana katika sera ya mwaka 2003. Mafanikio haya ni kwamba kushiriki wetu katika biashara zetu katika soko la Afrika Mashariki, lakini ushiriki wetu katika soko la masoko ya SADC, lakini na soko huru la Afrika, hali kadhalika soko la China. Mnafahamu kwamba Tanzania ilipata permit ya kuuza biashara zake zaidi ya asilimia 98 bila kulipwa kodi. Lakini hali kadhalika masoko ya India na soko la AGOA, kama ninavyokumbuka kwamba mimi hivi nimetoka katika soko hili katika kikao cha soko la AGOA kule Washington DC ambayo tumefanya, tumeendelea nacho mpaka tumekimaliza pale jana, ambao lengo kubwa ni kwamba kuona nchi yetu inashiriki vipi katika kupata fursa ya kupata mauzo ya nje ya bidhaa zetu. Kwa hiyo sera yetu hii imesaidia sana, ndio maana mchango wa biashara katika sekta hii ya viwanda, biashara katika pato la taifa, biashara imewezesha mchango huu wa biashara wa pato la katika ujenzi wa pato la taifa zaidi ya asilimia 8.3. Hii sera hii sasa. Kwa hiyo ukiangalia upande huu wa sekta ya biashara jinsi gani contribution yake katika pato letu la taifa ya 8.3. Kupitia mauzo ya nje katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yameongezeka kupitia sera hii ya mwaka 2003 kutoka shilingi trilioni 1.12 ya mwaka 2016 mpaka shilingi trilioni 3.022 mwaka 2023. Kwa hiyo katika soko la Afrika Mashariki manake tumekuwa kwa kiwango hicho. Na hii yote ilikuwa ni sera kutegemea sera yetu ya mwaka 2003 ambayo tumeona katika soko la upande wa Afrika Mashariki. Lakini hali kadhalika katika soko la SADC tunaona kwamba mauzo yetu yameongezeka kutoka shilingi trilioni 2.607 mwaka 2016 mpaka trilioni 4.422 mwaka 2023. Kwa hiyo unaona mchango katika soko la Afrika Mashariki, lakini mchango katika soko la SADC. Vile vile maongezeko katika soko la Ulaya yametoka shilingi trilioni 0.605 mwaka 2016 mpaka shilingi trilioni 3.835 ya mwaka 2023. Kwa hiyo unaona kwamba kote katika maeneo hayo yote makubwa matatu, kabla sijazungumza sehemu ya soko la AGOA, kote kumekuwa na mafanikio makubwa sana katika ongezeko katika maeneo hayo. Na biashara kubwa tumeweza kuziuza katika maeneo haya ni biashara za kilimo, hususan kahawa, chai, mahindi, ngano, mchele, mboga mboga ambayo wamefanya vizuri sana, na bidhaa za viwandani katika masoko hayo, na hasa hususan mauzo ya vigae pamoja na saruji na bidhaa zingine za madini ambazo zimesaidia sana kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa. Hali kadhalika swala zima la sabuni na mafuta ya kupaka. Kwa hiyo tunashukuru sana viwanda vyetu vilifanya kazi kubwa, lakini tunashukuru wakulima ambao walifanya kazi kubwa kuzalisha mazao hayo ambayo wametujengea heshima kuchangia kwa kiwango kikubwa katika soko hili, katika masoko hayo mbalimbali ambayo nimeainisha. Lakini hata hivyo kumebainisha kwamba kuna changamoto. Changamoto licha kupata mafanikio, lakini kuna changamoto kwa sababu tunakumbuka kwamba baada ya kuanzisha sera ya mwaka 2003 kuna mambo mengi yalikuwa hayajatokea hapa katikati. Lakini unaona kwamba kuna mambo mengine yamejitokeza hapa katikati, na hasa ushiriki wetu, hasa masoko haya ya kikanda. Nakumbuka sasa tuna soko huru la Afrika. Yote mambo haya hayakuwepo katika sera yetu ya mwanzo. Ndio maana kulionekana kuna haja sasa kuhakikisha tunakuwa na toleo jipya la sera ya mwaka 2003 kuwa na toleo la mwaka 2023, ambayo hii itatusaidia ushiriki wetu vizuri katika soko la SADC, lakini soko huru la Afrika, lakini vile vile katika ile tusema utatu, mambo ya tripartite ambayo unaona kwamba sera ya mwanzo ilikuwa haitambui vizuri. Kwa hiyo sera hii sasa inakuja kufanya kazi jinsi gani itaona kwamba kule, lakini hali kadhalika swala zima na tripartite ya East Africa, SADC na COMESA, ambao tuna imani kubwa kwamba kwa mwenendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi kubwa, anavyofanya kutanua nchi yetu, anavyoweka urafiki mkubwa, kwamba kuwa na sera mpya kufanya marejeo ya sera yetu itatusaidia sana ushiriki wetu katika swala zima la biashara. Lakini tunafahamu kwamba sasa hivi kuna e-commerce ambayo biashara ya kimtandao. Katika sera yetu ya mwanzo ya 2023 2003 haijaakisiwa. Sasa tumeamua tufanya marejeo katika sera hiyo, lengo kubwa tu kuweza kucapture mambo haya mengine ambayo yataweza kutusaidia sana kuweza kuwemo. Lakini vile vile hata zile matumizi ya miliki bunifu Intellectual property right naye haikuwepo mwanzo. Kwa hiyo tunajua kwamba leo hii tunafahamu kuna wanamuziki ambao wanafanya kazi kubwa, kuna wasanii mbalimbali. Kwa hiyo sera hii sasa inakuja kucapture kila mtu, lengo lake kwamba kazi yake anayofanya iweze kuhakisi na utaratibu wa mwongozo wa nchi yetu jinsi gani unamsaidia katika kuipata haki na kushiriki vizuri katika upande wa biashara. Wizara ya Viwanda na Biashara ilifanya needs assessment kuangalia hasa nini kifanyike au kuna mahitaji gani hasa katika kuboresha sera hii. Ndio kabaini hizo changamoto na imeonekana ni vyema sasa kufanya rejea sera yetu ya mwaka 2003. Changamoto hizo ni kama nilivyosema kwamba swala zima la kuwepo fursa kubwa mpya za kibiashara, mazingira magumu ya kisheria, wakati mwingine watu wetu kujisikia na biashara, lazima tuwe na sheria itaweza kuongoza, lakini teknolojia duni tulikotoka nako kulinganisha na hivi sasa, kwa lazima tuhakikishe tunafanya mabadiliko, lakini uwiano mdogo wa sera ya taifa ya biashara na sera nyingine zinazohusiana na biashara hapa nchini ikaonekana lazima tufanye rejea. Lakini changamoto za kimazingira kama vile mabadiliko ya tabia nchi, tunafahamu sasa hivi miongoni mwa jambo kubwa sana duniani ni swala zima la climate change, ambayo ni lazima uone kwamba jinsi gani sera yetu itatambua jambo hilo ili mradi kuweka mikakati mizuri kuhakikisha mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini swala zima urasimishaji wa biashara vile vile ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo lazima tufanye ile kwa low level of business formalization. Kwa hiyo ilibidi kuweka mazingira mazuri katika sera mpya au katika rejeo mpya ya sera hii. Lengo kubwa ni kuweza kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo sera hii sasa, ambao marejeo ya sera hii inafanya kazi kubwa. Lengo lake kubwa ni kuona kwamba hii kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaifanya hivi sasa iweze kuwekewa misingi mizuri, watu waweze kushiriki vizuri kibiashara kwa lengo kwamba nchi yetu iweze kupata mafanikio makubwa. Tushukuru sana katika maeneo hayo marekebisho hayo ya sera na kuandaa mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo itayokuja. Tushukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wamefanya kazi kubwa. Nishukuru sana ndugu yangu hapa Bariki, tumeshirikiana naye kwa pamoja sana sana katika mambo ya resource, maarifa ya jinsi gani tupate sera mpya. Lakini tushukuru sana taasisi mbalimbali za serikali, ushiriki wa wadau walifanya kazi kubwa katika sera hii, wote wadau kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau hawa ambao waliungana mkono, tuliungana mkono katika kuboresha sera hii yetu ya taifa ya biashara kwa lengo kuhakikisha nchi yetu inasonga vizuri. Sasa katika sera hii tuna mambo maeneo kuna maeneo muhimu na malengo ya kisera ya kitaifa ya biashara 2023 2003 tuliyofanyia maboresho ya 2023. Tumebainisha maeneo kadhaa ambayo maeneo hayo sasa yataweza kuboresha vizuri katika utendaji wa kazi na kushiriki biashara hapa nchini. Eneo la kwanza ni kuainisha sera na kanuni za biashara na sera zinazohusiana na masuala za kibiashara, kuondoa mgongano wa kisera, kisheria na mgawanyo wa majukumu ya kitaasisi ili kuleta ufanisi katika biashara. Sera hii unaona kwamba kulikuwa na mgongano mwingi sana wa kibiashara. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya sera hii itatoa mwongozo sasa, kwa sababu Wizara ya Viwanda na Biashara ndio wizara mama katika upande wa biashara, na yeye ndio yenye hati idhini ya kuhakikisha inatekeleza upande wa biashara. Sasa inaweka mwelekeo mzuri wa kuhakikisha jinsi ya kuondoa hii migongano ya kibiashara, lakini kuimarisha na kukuza na kuendeleza biashara ya ndani na nje. Hii ndio kubwa zaidi. Kama tulivyosema sasa hivi mahusiano yetu ya kikanda, mahusiano yetu ya kimataifa yamekuwa makubwa sana. Kwa lengo kubwa katika sera hii ni kuimarisha katika maeneo hayo. Eneo lingine ni kuimarisha mtangamano na ushiriki wa nchi katika biashara na nchi nyingine rafiki kikanda na kimataifa. Tumesema ile tripartite, COMESA, East Africa, SADC, lakini masoko mengine ya kimataifa, soko la AGOA, soko la India, soko la China, soko la Ulaya. Kwa hiyo sera hii sasa inaonyesha, inaweka mikakati mizuri jinsi gani, au inaweka mwelekeo mzuri jinsi gani kuweza kushiriki vizuri katika kuimarisha biashara, lakini kuimarisha ufanisi kwenye usimamizi wa ushindani halali wa kibiashara na kulinda mlaji. Kwa hiyo sera hii sasa, wakati mwingine sasa utakuta watu wanashindana bila kuona kwamba mlaji ataweza kulindwa vipi. Kwa hiyo sera hii imeweza kugusa maeneo hayo yote kwa undani kwa lengo kubwa watu waweze kumlinda mlaji, lakini kuimarisha na kuendeleza biashara ya huduma, ambao biashara ya huduma mwanzo ilikuwa haikija kuwa captured vizuri. Mnafahamu sasa hivi tuna makampuni mengi ya madini, makampuni ya uchimbaji wa mafuta, lakini unaona kwamba jinsi gani swala la kihuduma tulikuwa hatujaweka vizuri katika upande wa sera, kuweka washiriki wa Tanzania watashiriki vizuri vipi vizuri katika eneo hilo. Lakini kuna eneo lingine ni kuimarisha uwezeshaji wa biashara, ambao upunguzaji wa muda na gharama ya kufanya biashara, ambayo hii sasa tumeainisha tena katika sera hii yetu mpya ya biashara. Lakini swala zima kuwezesha na kuimarisha biashara mtandao kupitia matumizi ya teknolojia. Kama nilivyosema zamani tunafanya kianalog zaidi, lakini sasa hivi tumepewa Access ya digital economy, watu kuweza kufanya biashara kupitia mtandao. Kwa hiyo sera hii inaweka utaratibu mzuri jinsi gani tuweze kushiriki vizuri katika eneo ambalo ni kubwa sasa hivi duniani. Watu wote duniani wanaenda katika swala zima la biashara ya mtandao. Lakini kuendeleza na kuimarisha upatikanaji wa mikopo na mitaji ya kibiashara, ambao hili mnafahamu kwamba Watanzania wengi ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo sera hii sasa inaweka misingi mizuri jinsi gani watu watapata mikopo na mitaji yetu ya kibiashara kwa lengo tuweze kukuza uchumi wetu. Lakini kuimarisha na kuhamasisha ushirikishwaji wa sekta binafsi katika biashara, na lingine ni kuimarisha uzingatiaji wa masuala mtambuka katika shughuli za kibiashara. Kwa hiyo maeneo haya ndio maeneo makubwa ambayo yanabainishwa zaidi katika hii rejea yetu ama mapitio yetu ya sera ya mwaka 2003. Kwa hiyo tutakuwa na toleo jipya la mwaka 2023. Ndugu wanahabari, utekelezaji wa sera hii ya biashara unatarajiwa kuleta faida kubwa sana nchini katika taifa letu, ambapo ni pamoja na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya biashara katika pato letu la taifa. Kama nilivyosema mwanzo, mchango wetu, lakini tunatarajia kwamba uweze kuongezeka kwa kiwango kikubwa. Lakini kuimarika kwa mazingira ya ufanyaji wa biashara nchini na kuvutia wawekezaji. Eneo hili ni kubwa. Kama nilivyosema ni kwamba siku za nyuma ni kwamba vijana wetu wengi sasa hivi tuna vijana wengi wanamaliza vyuo vikuu, ajira hakuna. Kwa hiyo sehemu pekee iliyokuwepo ni kwamba serikali sasa hivi inatumia fursa hii kuwakaribisha ninyi wanahabari, akiwa washiriki wote wa Tanzania kwamba siku ya tarehe 30 mwezi wa 7 mwezi Julai 2024 tunaenda kuzindua toleo jipya la mwaka 2023 la sera yetu ya biashara, ambapo tukio hili litaanza asubuhi saa 3 kamili asubuhi katika kumbi za Mlimani City hapa Dar es Salaam. Niwaombe wote tuweze kushiriki kwa pamoja. Lakini hata hivyo tutaendelea kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na ninyi wanahabari tutaomba sana muungane nasi kutoa katika kufikisha elimu. Lengo kubwa ni kwamba watu waweze kuelewa toleo jipya la sera ya taifa ya biashara, toleo la mwaka 2023 kwa sera yetu ya mwaka 2003. Haya nilitamani tuwe wote kwa pamoja tuweze kuyasikia, tujiandae sasa kwa lengo la kujenga uchumi wetu, tuweze kujenga uchumi wetu na hasa kuhakikisha katika upande wa uwekezaji na upande wa biashara na kutanua wigo kwa Watanzania wote waweze kushiriki. Kwa lengo kubwa ni kwamba tunatamani sana nchi yetu iweze kusonga mbele. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki biashara ya Tanzania. Asanteni sana.